Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, Wanavumbua TV, karibuni sana katika siku ya leo. Siku ya leo tunaangalia klabu kubwa ya Yanga, klabu kongwe Tanzania ambayo ni inaitwa Yanga Sport Club. Leo ni siku ambayo nataka niwaletee yale ambaye yameongelewa sana na viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wa Yanga kwamba jinsi dirisha dogo lilivyofunguliwa, nao wakitaka kupangua kikosi chao ili waweze kukiweka sawa katika mambo yanayotakiwa katika soka. Yaani soka ni kwanza, sababu soka linapendwa na watu wengi. Mimi mtangazaji wenu naitwa FABIDIGO katika Vumbua TV. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni FABIDIGO. Habari tuliyoipata leo usiku huu pamoja na siku ya leo kwa ujumla ni kwamba ni kuhusu kocha wa Yanga kuamua kutema wachezaji fulani wale ambayo wanaonekana ni mapro katika timu hiyo, na kwamba waendana na mfumo wake au wameshapita na wakati. Wachezaji hao ni wachezaji wengi sana ambao wanaonekana kwamba ni timu fulani ambayo inaonekana kwamba inataka kujiboresha vizuri ili waweze kuchukua ubingwa wa Tanzania bara. Klabu hiyo inaonekana kwamba ina uchu wa kuchukua ubingwa wa klabu wa Tanzania bara pale ambapo inaonekana inaongoza ligi, msimamo wa ligi, na inataka ijiweke kileleni mpaka siku ya mwisho pale ambapo msimu wa 2020-21 utakapokamilika. Habari hizi zimekuja pale vyombo vya habari vingi sana vikigeukia upande wa Yanga kwamba Yanga Sport Club wakihitaji kutema wachezaji wengi ili waweze kuwasainisha wachezaji wengine wa kigeni waweze kuwa vizuri katika upambanaji wa kupambania ligi kuu ya Tanzania bara ili mwaka huu iende kwao. Maneno haya yamekuja na viongozi wa Yanga, mwenyekiti wao Msola pamoja na kocha wao kwamba kuna wachezaji ambao hawahitaji. Hao wachezaji ni wa aina gani? Ni wachezaji ambao wanatajwa kuwa wana umri mkubwa, ni wachezaji ambao wanatajwa kwamba wana umri mkubwa ambao hauvutii kwamba Yanga wawategemee au wachezaji. Na wachezaji wengine ni kwamba wamekuwa na majeruhi ya muda mrefu, na wengine ya kwamba wamekuwa wana muda mbaya au wana namba, wana mambo au viwango vimeshuka katika klabu kubwa ya Yanga Sport Club, kwa hawaruhusiwi kucheza Yanga Sport Club, watafute sehemu nyingine. Hayo maneno yamekuja pale kocha mkuu wa Yanga Sport Club akiongea kwamba kuna wachezaji wanaotakiwa kutemwa. Ila tetesi zinaonekana kwamba wengi wao wakimtaja hata mkongwe wa Yanga Sport Club kwamba Haruna Niyonzima anaongelea jinsi gani au anaotajwa tajwa kwamba atatemwa. Hizo habari zimekuwa za ukweli, maana sisi tupo chini ya kapeti kunusanusa zile vitu vinavyotokea katika michezo, ya kwamba ukweli ni kwamba Yanga Sport Club wameamua kukisuka upya kikosi chao ili waweze kupambana na Simba Sport Club. Wanasema ukitaka kupambana ngumi lazima ujipange, lakini katika hayo maneno ni kwamba Haruna Niyonzima ametajwa, lakini kocha wa Yanga hajathibitisha kwamba Haruna Niyonzima ataweza kumtema, ila ametaja wachezaji wengi wenye majina Yanga Sport Club kwamba watatema. Vumbua TV inaripoti hayo baada ya kuonekana kwamba imeonekana kwamba kocha wa Yanga anataka kujiweka sawa baada ya kuonekana kuwa ni kocha bora Tanzania bara na ni kocha bora wa msimu huu, noti wa msimu huu wa mwezi huu. Ko imekuwa ni moto wa kuotea mbali kwamba anataka aboreshe hicho kikosi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.